Mlimani.
Yes, sasa hata leo nimetoka kuongelea hilo, nadhani wewe pia utakuwa Mungu anakuita umtumikie, kwa sababu sijui umeonaje hilo. Leo tu nimetoka kuliongelea hilo kwamba soon tunaenda tena mlimani kufanya maombi. Kwa hiyo mtu yote ambaye angependa kushiriki na sisi Friends of God, hata kuna namba za simu ataziona hapo chini, atatuma message, tunamkaribisha ashiriki na sisi ili tukamtumikie Mungu kwa pamoja.
Na ni bure au kuna?
Atapewa maelekezo yote, lakini hamna hela.
Irene, kuna mama alijitokeza na kuona kwamba akasema kama umeingia kichwa kichwa ulihitaji kumtafuta, labda kwenye upande wa pembeni, labda ulimtafuta na kumwambia kuna hivi kuna hivi,
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwa nini mtafute? Mimi najua kwamba aliyeniita ni Mungu na mimi namsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini, sifuati watu wananiambia nini. Kwa hiyo yeye alikurupuka, alitakiwa anisikilize na asikilize niliongea nini, kwa sababu aliongelea kuhusu kanisa. Na hamna sehemu yote ambayo nimesema nimefungua kanisa, wala hamna mtu yote ambaye kuja kanisani kwangu. Kama anavyoambiaga watu siku zote, mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye. Kwa hiyo hainibadilishi kuacha kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo sijawahi kuwa na kanisa wala sina mpango wa kumiliki kanisa, ila nimeamua tu maisha yangu kumpa Mungu.
kuyabadilisha.
Exactly.
Mimi nakushukuru sana.
Thank you.